من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول الباري في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم: أفضلكم أفضلكم معرفة. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaizungumza aya hii niliyotanguliza, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume, qul, waambie, sema, waeleze, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanalingana wale walioelimika na wale wasioelimika? Wote hawa wawili, aliyekuwa na elimu na ambaye hana elimu, hawa wote wawili wako sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, na sisi ni jukumu letu kupata majibu ya aya hii kwamba je, wanalingana waliosoma na wale ambao hawakusoma? Je, wote hawa levo yao ni moja? Wao ni kitu kimoja? Katika kulijibu hili, kabla ya kuzama ndani zaidi, tutapiga mfano mmoja katika mambo ya kiibada. Leo katika maisha ya kawaida, Uislamu unaonyesha kuna tofauti baina ya mtu aliyeoa na mtu ambaye hajaoa. Uislamu umebeba tofauti, kwa sababu unaambiwa alioa faqad ahraza shatara dina, ambaye ameoa ana nusu ya dini, kwa hiyo amebakiza nusu moja. Ambaye hajaoa hana nusu ya dini. Kwa pana tofauti baina ya mtu alioa na kuolewa. Aliyeoa au kaolewa, huyu ana nusu ya dini, amebakiza kidogo tu, yani baada ya kuishi Uislamu wake nusu yake ya dini akaipata kwa kuoa au kuolewa. Sasa Uislamu ukaenda mbali zaidi, ukasema na rakaa mbili ambazo anaziswali mtu alioa, rakaa zake mbili, mtu alioa au aliolewa, ni sawasawa na rakaa 70 anayeswali yule ambaye hajaoa. Kwa unaona pale hivyo ni tofauti. Alioa rakaa zake mbili ni rakaa 70 za ambaye hajaoa. Aliolewa rakaa zake mbili ni rakaa 70 za ambaye hajaolewa. Kwa unaona panaachana. Sasa ukija hata katika maswala ya elimu, aliyekuwa na elimu na ambaye hana elimu pia na wao wana Ikhtilafu. Ukitizama tu ndani ya Qur'an, je, wanalingana waliosoma na ambao hawajasoma? Qur'ani yenyewe ukitizama ndani ya Qur'ani kuna majibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yakhsha Allah, hakika wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi, katika waja wake, alulama, wasomi. Wanaomuogopa Mwenyezi Mungu kweli kweli ni wale walioelimika. Kwa hiyo utaona hata namna ya alivyo mtu aliyeelimika na alivyo mtu ambaye hajaelimika. Aliyeelimika humwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Na hapa utaona kuna level tofauti, maanake hata ibada yake, ibada ya mtu mjuzi, ibada ya mtu anayemjua Mwenyezi Mungu, ibada ya mtu anayejua dini inatofautiana na mtu ambaye hajui dini, inatofautiana na mtu ambaye hamjui Mwenyezi Mungu, wanatofautiana. Kwa hiyo hata uzito wenyewe wa kiibada utatofautiana. Kwa hiyo ibada anayefanya msomi na ibada anayefanya asiyekuwa msomi hawawezi kulingana ibada zao. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu amesema nini? Amesema wanaomuogopa Mwenyezi Mungu kweli kweli ni wale wasomi, ni wale wajuzi. Sasa na vile vile wale wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli kweli ni wale wajuzi, ni wale wasomi. Kwa hiyo hata toba pia tutakuwa tuna tofauti. Wewe ambaye hujasoma ukimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toba yako kwa Mwenyezi Mungu haezi kuifikia toba yule ambaye ni mjuzi, yule ambaye ni msomi. Toba yako na yake zitakuwa zina daraja mbili tofauti. Daraja ya yule toba yake mkubwa zaidi kuliko toba yako. Sasa hapa utaona namna, ndio maana Uislamu umeutilia nguvu sana elimu, unakazia sana katika elimu. Bwana Mtume alipopewa utume, jambo la kwanza tu kuambiwa, ameambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako. Usitafute radhi ya Mwenyezi, usitafute radhi za watu. Usisome kwa kutafuta radhi za watu, usisome kwa kuwa wataka sifa watu wa kusifu. Bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Maana yake soma kwa ikhlas, soma kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitizama Bwana Mtume hajasema kwamba hapa wanatakiwa kusoma. Hata wafasiri wa Qur'an walipotafsiri aya hii hawajasema alitumwa Bwana Mtume asome tu mambo ya dini. Hapana. Ukitaka kulijua hilo, mfano mmoja katika vita vya Khaibar. Katika vita vya Khaibar, Bwana Mtume alipopigana na Mayahudi, alipowapiga wale Mayahudi wakawa ni mateka, akawa wamewateka Bwana Mtume. Lakini Bwana Mtume akawaambia nini wale Mayahudi? Akawaambia wale Mayahudi, ambaye anahitaji kuwa huru katika nyinyi Mayahudi, basi kila mmoja afundishe vijana 10 wa Kiislamu. Mayahudi mateka wale wametekwa na Bwana Mtume. Sasa kama Bwana Mtume akusudia elimu ni ya dini tu, hapa Bwana Mtume kawashinda Mayahudi. Alipowashinda Mayahudi, anawaambia Mayahudi, mkitaka kuwa huru basi kila mmoja wenu afundishe vijana 10 wa Kiislamu. Unadhani wale Mayahudi watawafundisha nini hao wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu? Bwana Mtume alitaka wale Mayahudi wafundishe nini hao vijana wa Kiislamu? Alikuwa anataka kuwafundisha duniahum, dunia yao. Wale Mayahudi wawafunze dunia yao. Na ndio maana Bwana Mtume akasema talabul ilmi, kuitafuta elimu, faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume anenaye la ilaha illa Allah, elimu ni lazima. Na ni lazima kwa kila mwanamke anenaye la ilaha illa Allah, ni lazima kuitafuta elimu. Kwa hiyo elimu ni lazima kwa Muislamu. Sasa kwa nini elimu ni lazima kwa Muislamu? Kwa nini elimu? Kwa nini Uislamu una kazi ya elimu?
Ndipo pale tutaona kwamba kuna tofauti ya aliyesoma au hajasoma. Sasa elimu, kwa nini Uislamu unakazia? Kwanza, Uislamu unakazia elimu kwa sababu elimu ni mi'yaru qimatil insan, ni kipimo cha uzito wa mtu, ni kipimo cha thamani ya mtu. Uislamu unatufunza ukitaka kuwa na kipimo kizuri cha kuwapima watu katika jamii, ukitaka kujua thamani za watu, zile thamani za watu hupimwa kwa elimu. Kwa hiyo Uislamu unatufunza kuna mi'yaru qimatil insan, kuna mizani ya thamani na utu wa mwanadamu. Nayo ya kwanza ni nini? Ni elimu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema qimatu kulli mri'in ma ya'lamuhu, kwamba thamani ya kila mtu ni kile anachokijua katika jamii. Thamani ya kila mtu ni kutokana na elimu yake, ni kutokana na ujuzi wake. Leo wewe ni fundi cherehani, wewe ni fundi cherehani, mimi nina nguo zangu au nahitaji kuvaa nguo fulani, kuna mtindo fulani wa nguo, hapo ndipo nitaona thamani ya fundi cherehani, nitamtafuta fundi cherehani. Tayari huyu fundi cherehani ana thamani yake katika jamii. Mimi nina gari, nimeharibikiwa na gari, hapo ndipo nitaona thamani ya fundi garage, kwa nitamtafuta fundi. Kwa nini? Kwa sababu qimatu linsan, thamani ya mtu, ma yaalamuhu, ni kile anachokijua. Nataka kufanya kutengeneza, kuna sherehe nyumbani kwangu ya mtoto wangu, kama wengi wanavyofanya. Mtoto wangu nataka kumpa zawadi nzuri, nikaona zawadi nzuri nikumtengenezea keki. Sasa hiyo zawadi nzuri ya kumtengenezea keki ndo pale qimatu kulli mri'in ma ya'lamuhu, thamani ya kila mtu kile anachokijua. Sasa yule mwenye kutengeneza keki kwa ujuzi wake, wakati huo nitamwona na thamani, nitamhitajia, ana thamani yule. Kwa hiyo thamani ya mtu ni kile anachokijua. Sasa Bwana Mtume alipoambia wale Mayahudi, kila mmoja akitaka nimwache huru amfundishe, kila mmoja amfundishe mmoja katika, afundishe vijana 10 wa Kiislamu, kila mmoja katika Mayahudi. Maana yake nini? Bwana Mtume anajua thamani ya vile walivyokuwa navyo wale Mayahudi. Anajua wako wana vitu vina thamani walikuwa navyo wale Mayahudi. Kwa kama ni elimu ya kujua kusoma na kuandika, basi ili awe huru mmoja wapo lazima afundishe vijana wa Kiislamu 10 kusoma na kuandika, ili hao vijana wa Kiislamu wajue kusoma na kuandika. Kama katika Mayahudi palikuwa na mafundi garage, basi wanatoka wa kila mmoja anafundisha vijana 10 ufundi garage. Kwa nini? Kwa sababu thamani, kama alivyosema Bwana Mtume, qimatu kulli mri'in ma ya'lamuhu, thamani ya kila mtu ni kile anachokijua. Ndipo Bwana Mtume akasema, ukitaka wewe kujijua nafasi yako katika jamii, kila mtu anatakiwa awe na nafasi katika jamii. Ukitaka kujua nafasi yako katika jamii, Bwana Mtume anasema aktharu nnasi qimatan aktharuhum ilman. Ukitaka kujua ni watu gani kwenye jamii ni watu muhimu mno, ni watu wana thamani mno. Sasa Bwana Mtume anasema aktharu nnasi, watu wengi ambao qimatan, wana thamani katika jamii, aktharuhum ilman, ni wale wenye elimu kubwa, wale wenye elimu kubwa kubwa, wale wana thamani katika jamii zao. Leo daktari, si watu wanagombania madaktari. Mtu anafanya kujiuliza, anajiuliza, mimi nitampata daktari special kwa wanawake nitampataje? Na yule daktari anatafutwa na watu wengi. Mtu anajitahidi mpaka ajaribu kumfikia yule daktari hata nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa sababu wajuzi, watu wenye thamani katika jamii ni kutokana na Knowledge zao, kutokana na elimu zao. Kwa elimu ndo inampa mtu thamani, elimu inampa mtu mambo mazuri. Na elimu peke yake, elimu inampa mtu daraja. Katika miongoni mwa sababu zingine za uzito wa elimu, faida ya elimu, elimu humpandisha mtu daraja, humpandisha mtu daraja duniani, humpandisha mtu daraja akhera, ambapo tunasema rifaatu daraini. Elimu inampandisha mtu daraja la duniani na daraja la akhera. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayesisitiza, ukitaka kitu chenye kukupa level ya juu, ukitaka kukupa kitu ambacho kitakupa thamani ya juu duniani na akhera, Mwenyezi Mungu anasema ni elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu huwainua duniani na akhera wale walioamini katika nyinyi na wale waliopewa elimu, waliopewa elimu kwa madaraja yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwainua, huwapa thamani duniani, lakini huwapa na thamani akhera. Lakini elimu vile vile katika faida yake kubwa nyingine, elimu hustiri aibu. Ndugu zangu, mwenye elimu hustirika sana. Mwenye elimu anapata stara akiwa na elimu. Sasa Bwana Mtume anafundisha kwamba wewe ukiwa Muislamu, ili uweze kustiri aibu zako kama Muislamu, ni lazima umiliki vitu viwili au kimoja katika vitu viwili, ndio utaweza kustiri aibu zako. Ukitaka usiwe dhalili, usidhalilike kwa kuwekwa wazi aibu zako. Ukitaka usidhalilike kwa kuwekwa wazi mambo yako ya aibu, basi Bwana Mtume anasema lazima uwe na mambo mawili. Uchague moja kati ya mambo mawili, usiyakose katika maisha yako. Ukitaka kujistiri, kuepuka na udhalili, kuepuka na kudhalilishwa, kuepuka na kutangazwa kwa ubaya, basi wewe unamiliki moja ya vitu viwili. Kitu cha kwanza, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ni lazima uwe na elimu. Ukitaka kustiri aibu zako, kuwa na elimu. Anza kuitafuta elimu, uwe na elimu. Hii ya kwanza. Umekosa elimu, Bwana Mtume anasema ukikosa elimu uwe na mali. Yaani uchague vitu viwili, usikubali. Bila hivyo aibu zako zote zitakuwa nje. Lakini ukitaka stara peke yake ni kustiri aibu, ni utafute vitu viwili. Imma uwe na elimu na mali, au uwe na elimu peke yake usiwe na mali, au uwe na mali peke yake na ukose elimu. Sio mbaya. Kuwa na vyote viwili ni bora zaidi. Ukawa na elimu na mali bora zaidi. Lakini ukikosa mali basi upate elimu, na ukikosa elimu basi upate mali. Kwa kuwa hivi ndio vitu viwili vinamsiri. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema al-ilmu wal-malu yasturani kulla aibin, elimu na mali hustiri kila aibu. Elimu na mali hustiri kila aibu. Mali inakustiri vipi? Wewe mfano ukiwa ni maskini yule wa kupitiliza, fakiri yule wa kupitiliza, inakukuta ndani ya nyumba, una familia, ni mume, ndani ya familia mke ni mgonjwa, watoto wanadaiwa shule, unadaiwa kodi ya nyumba, chakula ndani kula ni shida. Mwisho wa siku inabidi utafute stara, kwa sababu zote hizi ni aibu. Watoto wanalala njaa, watoto wanafukuzwa shule, mke ni mgonjwa hapati matibabu, lazima utafute msaada. Unapotafuta msaada, wakati mwingine unaenda kuangukia kwa mtu ambaye asiyepaswa kuombwa, kwa sababu sio kila mtu anapaswa kuombwa, sio kila mtu anafaa kuombwa. Sasa yawezekana ukaangukia kwa mtu asiyefaa kuombwa msaada, Ukaenda kumwomba msaada. Kesho na kesho kutwa, la samahallah, umempita barabarani, yuko na wenzake, umempita, una mawazo yako, unafikiria mambo yako, pengine hukumuona, ukapita hukumsalimia. Jambo la kwanza atawaambia wenzie, huyu anajitia na kiburi, kashinda hata kunisalimia. Juzi juzi hapa anauguliwa na mtoto, mke, sijui ada, sijui ana njaa, sijui nini. Mimi nimemsaidia, leo ni wakunipita hivi. Tatizo ni nini? Hukuwa na mali wewe, kakuumbua, kafichua aibu zako. Sasa watu wanajua kwamba ulikuwa unauguza wewe, mkeo ni mgonjwa mno, hukuwa na pesa. Ni watoto walikuwa wanakosa chakula, hukuwa na pesa. Watoto walikuwa wanarudishwa na shule, hawakuwa na pesa za kulipa ada. Tayari umeanika aibu zako kwa sababu umekosa nini? Umekosa imkania, uwezo wa kimali, uwezo wa kifedha. Hali kadhalika elimu. Mtu mjinga siku zote, mtu anapokuwa hajaelimika, mtu akiwa hakuelimika, huwa mambo yake yale mambo yake ya aibu ana uwezo wa kujifaharisha nayo. Kwa kutokuelimika atajifakharisha, katembea na mke wa mtu yule, ataona ni fahari. Kwani ni mjinga, hajaelimika. Atajifakharisha nyumba ile nimeiba. Ujinga wake ndio umemtuma namna hiyo. Anafanya kazi kazini, kamuibia bosi, atajifakharisha kwa wenzake, mimi sio kama nyinyi, mimi nikiwa na pesa nishinda kuchukua. Ujinga. Kwa hiyo tayari anajikuta anatangaza ya kwake tu na mke wake kayamwaga barabarani, ya kwake ya nyumba yake kayamwaga barabarani, ya kazini kayamwaga, yani mambo ya aibu yote kayaweka wazi. Kwa nini? Kwa kuwa ni mjinga. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema al-ilmu wal malu yasturani, elimu na mali humsitiri mtu. Tena sio kumstiri mtu tu, ustiri kila aibin, ustiri kila aibu, kila kinachoitwa aibu ustiriwa na mali au na elimu. Lakini walfaqru, umaskini ule wa kupitiliza, ufakiri wa kupitiliza, waljahal na ujinga, waljahal na ujinga, yakshifani kulla aibin, hivi huweka wazi kila aibu. Ujinga unaweka wazi kila aibu. Umaskini wa kupitiliza unamfanyia mtu anamwaga aibu zake. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoona mali hatuwezi kuifikia kila mtu, mali hatuwezi kuifikia kila mtu, Bwana Mtume akaikazia elimu, akasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Kwa nini? Kwa sababu yawezekana watu kuifikia mali ni mtihani, ni bahati kumiliki mali, lakini elimu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu akupa akili kuipata, ukiamua kuipata utaipata elimu. Na ndio maana utaona hata jamii leo haioni thamani ya elimu. Unajua, kati ya baba na mama leo ukiuliza kwenye familia, nani mwenye elimu zaidi? Sio ya kazini, sio elimu ya kazini. Kati ya baba na mama wale waliokuwa ndani pale, yani tunazungumzia mfumo wa familia, ule mfumo wa familia, kwa sababu sio kila elimu lazima ukaichume shule. Ule mfumo wa familia, kati ya baba na mama, nani ana elimu zaidi? Na nani hutumia nguvu ya elimu zaidi? Mwanamke anatumia nguvu ya elimu zaidi. Mwanamke anahakikisha usalama wa mume wake, kuchoka kwake na kupumzika kwake, control. Mwanamke anahakikisha usalama wa watoto wake kabla ya usalama wake mwenyewe. Humfikiria mume wake, akafikiria watoto wake, akafikiria mazingira ya nyumba yake, akawaandalia watoto wakue, akawasimamia elimu, akawasimamia maadili, akawasimamia tabia, akawasimamia, yani anaenda kuwajenga wakawe watu. Ni elimu kubwa.
Anatumia, kwa sababu kuna mbinu nyingine atazitumia yeye, wewe huwezi kuzitumia. Na ndio maana leo jifunzeni katika jamii, kati ya baba na mama, ikiwa mtoto mdogo, nani ana nafasi ya kupewa mtoto? Atapewa mama. Na ni kipindi gani ambacho mtoto hupokea elimu sana? Mtoto hupokea elimu sana anapokuwa mdogo, kabla ya miaka 5. Kwa hiyo baba akipewa mtoto, anapewa mtoto akiwa ni mtu mzima, kama mafunzo kamili alishapokea kwa mama yake. Kwa kama akafundishwa thamani ya watu, thamani ya baba yake, thamani ya mama yake, thamani ya nani, thamani ya vitu, thamani ya elimu, tayari alishapata kwa mama yake. Ndio maana Bwana Mtume huyu mama huyu akamhitaji Bwana Mtume akasema al-ummu madarasa, mama ni shule. Kwa hiyo baba sio shule. Uislamu unatunza shule ni mama. Yaani mama yeye mwenyewe ni skuli. Mama atosha kuwa ni skuli yeye mwenyewe. Mama ni shule. Thamani ya elimu. Sasa ukitizama mali na elimu, tumezungumza hapa kwamba vitu ambavyo vinaweza kustiri kila aibu ni vitu viwili, ni mali au elimu. Na Bwana Mtume akaachana na mali, akakamata zaidi kwenye elimu, mkamate zaidi kwenye elimu, kama ambavyo zile sababu ambazo zinamruhusu mwanamke kufanyaje, kuolewa au mwanaume kuoa. Si mwanamke huolewa kwa sababu tano. Bwana Mtume ametufunza kwa sababu tano. Moja, nasaba yake, kwa lugha ya leo kabila lake, kwa lugha ya kisasa nasabu yake. Jambo la pili, uzuri wake. Yani kama ni mwanaume ni handsome, kama ni mwanamke ni beautiful. Kwa hiyo hivi vitu viwili, hili jambo la pili. Jambo la tatu jingine, baada ya kuwa nasabu yake, sasa kabila lake, uzuri wake, kwa mali yake pia. Kwa hiyo unaweza ukamua mwanamke kwa sababu familia yao ina mali, utapata nguvu pale. Na mwanamke naye anaweza akaolewa na mwanaume alikadhalika ugeuka. Kwa hiyo mwanamke naye anaweza kukubali kuolewa, anaruhusiwa kukubali kuolewa kwa sababu ya nasaba ya mwanaume, kwa sababu ya uzuri wa mwanaume, na kwa sababu ya uwezo wa kifedha pia wa familia mwanaume au mwanaume. Lakini la mwisho Bwana Mtume akasema dini. Sasa akasema haya yote haya yaacheni, uzuri weka pembeni, nasabu weka pembeni, mali, kwa sababu hivi vitu vya muda, hivi vitu vya muda. Lakini Bwana Mtume anasema shikamaneni na yule mwanamke mwenye dini na yule mwanaume mwenye dini, kwa sababu dini haina muda. Kwa sababu mwanamke kama alikuwa ni mzuri, siku ikitokea akapata ajali, kaugua, hawezi kuwa mzuri tena. Kama ulikuwa unampenda, hutompenda tena, utatafuta alokamilika akawa tena mzuri face kama alivyokuwa yeye. Kama ni mali, alikuwa na mali wakati hajakuoa, alipokuoa akafilisika. Sasa humtaki tena, sio mume tena au sio mke tena, kwa sababu amefilisika. Kwa hivi ni vitu vya muda, lakini Bwana Mtume anasema shikamaneni na swala la dini. Sasa kadhalika Bwana Mtume alipokuja kuizungumza mali na elimu ni vitu vyenye kustiri kila aibu, lakini kati ya mali na elimu ni kipi bora? Sasa hivi pana mijadala hata katika mauniversity, mashule, watu hujadili kati ya mali na elimu. Watoto wa primary, nasar wanafanyishwa mambo haya, watu wakatengeneza magrupu, wakatengeneza grupu ikawa mimi ni grupu la mali, mwingine akatengeneza grupu ikawa ni grupu la nini, la wenye elimu. Kisha wakaanza kusimamisha hoja, wenye elimu wasimamisha hoja na wenye mali wasimamisha hoja, kati ya elimu na mali kipi bora na kwa nini? Sasa utaona kwamba Uislamu ulivyokuwa na mafunzo kamili. Yaani leo dunia ya leo sasa watu wanaanza kujadili kati ya elimu na mali kipi bora. Lakini Uislamu ulishazungumza ukasema kwamba stara ya kila aibu. Sasa wewe ni juu yako kujiongeza. Ikiwa ni stara ya kila aibu pia ni mambo ambayo yenye kufanya mambo ya kheri kama ambavyo atakavyokufunza. Bwana Mtume anasema kila jambo la kheri lolote unaloliona msingi wake ni elimu. Msingi wake ni elimu. Sasa Al-Imam Ali Ni mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye akawa anafundisha, anasema hivi: al-ilmu afdalu min al-mali fi saba, elimu ni bora kuliko mali kwa vipengele saba. Mwanafunzi wa Bwana Mtume ambaye ni a'lamu nnasi baada rasulillah, mjuzi zaidi kwa watu baada ya nani? Ya Bwana Mtume, alikuwa ni Imam Ali, ambaye ni Bwana Mtume hunena ana madinatul ilmi wa aliyu babuha, mimi jiji la elimu na Ali ndo mlango wake. Wataka kuifikia elimu ya Mtume utapita mlango wa al-Imam Ali. Sasa al-Imam Ali utapita kwa Imam Ali kufikia elimu ya Bwana Mtume. Sasa al-Imam Ali ananena, anasema namna nilivyosoma mimi kwa Bwana Mtume, al-ilmu afdalu min al-mali bisaba, elimu ni bora kuliko mali kwa vitu saba. Na mimi hapa sitotaja vyote saba, riayatan ala al-ikhtisar, kwa kuchunga kufupisha muda, nitataja mambo matatu. Jambo la kwanza, al-Imam Ali akasema elimu ni bora kuliko mali kwa sababu annahu mirathul anbiyai, elimu ni urithi wa mitume. Yani mitume wa Mwenyezi Mungu, alipopeleka Mwenyezi Mungu mitume, mitume wale hawakuwa na urithi wa kuwarithisha watu isipokuwa ulikuwa ni nini? Ni elimu. Urithi wa mitume kwa watu ulikuwa ni elimu. Na ndio maana Bwana Mtume, maneno ya Imam Ali haya, Bwana Mtume amenena nini? Bwana Mtume alisema al-ilmu warathatul anbiya, kwamba elimu ni urithi wa mitume. Kwa hiyo al-Imam Ali naye akapita akasema elimu ni bora kuliko mali, ni mafunzo nimeyapata kwa Bwana Mtume. Kwa nini? Kwa kuwa elimu ni urithi wa mitume. Lakini mali ni urithi wa watawala, wawe waovu wawe wazuri, mali ni urithi wa matawala. Na asilimia kubwa mali ni urithi wa watawala waovu. Ambapo al-Imam Ali ananena, anamalizia asema walmalu mirathul faraina, mali ni mirathi. Mara nyingi inakuwa, mara chache mali inakuwa ni mirathi ambayo inaachwa na watu wema, lakini mara nyingi mali inakuwa ni mirathi ambayo inaachwa na watu waovu. Sababu ya pili. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwamba elimu ni bora kuliko mali kwa sababu elimu ni urithi wa mitume. Lakini sababu ya pili anasema, sababu ya pili, al-ilmu yanqusu bin nafaqa, elimu haipungui kwa kuitumia. Wewe unapotumia elimu yako, elimu yako haipungui. Na ni hapa pana umuhimu sana kujifunza leo. Nyinyi ni wanafunzi, mmesoma kwa muda mliosoma. Ukirudi nyumbani ni jukumu lako kuhakikisha kwamba na wewe kazi yako kubwa kusomesha. Una binti yako, una dada zako, una majirani zako. Ukitaka elimu yako izidi, elimu yako ikue, basi ukirudi likizo ukawe mwalimu, elimu yako itakuwa. Kwenu kuna msikiti, haijalishi huo msikiti wa nani, eh? Uwe msikiti wa Sunni, Shia, Wahabi, Usalafi, sijui nini, msikiti. Madamu kuna msikiti, kasomeshe. Ukifika msikitini kasomeshe. Sio kila anaingia msikitini kuswali ni mjuzi. Sasa tafuta wale ambao wasio wajuzi uwape ujuzi. Ndio maana Imam Ali anasema al-ilmu la yanqusu bin nafaqa, elimu haipungui elimu kwa kuitumikia, lakini elimu inazidi kwa kutumikiwa. Lakini mali inapungua kwa kutumiwa. Ulikuwa na milioni 10 asubuhi, umetoa milioni 2, zimebaki milioni 8, imepungua. Hiyo ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu vile vile Ni kwamba mali yahtaju almal ila alhafidh, mali inahitaji mtu wa kuihifadhi na kuilinda na kuisimamia. Mali inahitaji mtu wa kuilinda na kuisimamia. Kama ni ya kifamilia inahitaji ipate mtu. Bila hivyo mali isipopata mtu sawa sawa wa kuisimamia na kuitunza, mali ile inaweza kutoweka. Mali ile inaweza kutoweka. Lakini elimu haihitaji, elimu ndiyo inayemhifadhi msomi. Elimu ndio yenye kumhifadhi msomi. Kule mali inahitaji uiweke mtu, lakini elimu haihitaji uiweke mtu. Elimu inakulinda wewe mwenyewe, elimu inakuhifadhi wewe mwenyewe. Na ndio maana Al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam siku moja alikuwa anamwambia Kumail, katika sahaba Imam Ali anaitwa Kumail, anamwambia ya Kumailu, ewe Kumaili, al-ilmu khairun min al-mali, elimu ni bora kuliko mali. Kwa nini? Anasema al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mala. Anamwambia elimu inakulinda wewe, lakini wewe kazi yako kubwa ni kuilinda mali. Kwambia elimu ni bora kuliko mali, kwa kuwa elimu inakulinda wewe na wewe ndio wafanya kazi ya kulinda mali kwa kuwa umeelimika. Maneno ya al-Imam Ali. Kwa hiyo utaona kwamba elimu ni bora kuliko hata mali. Kwa kama tunataka kustiri kila aibu katika vitu viwili, mali na elimu, basi cha kushika mno ni elimu. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatilia mkazo sana kwenye elimu. Na hapa nitamalizia. Ushawahi kujiuliza aslu kulli khair, vyanzo vya kila mambo ya kheri? Wa aslu kulli shari, na ushawahi kujiuliza vyanzo vya kila shari? Vyanzo, msingi wa kila kheri ni nini? Ushawahi kujiuliza msingi wa kila shari ni nini? Ushawahi kujiuliza? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema khairu dunya wal akhirah ma'al ilm, mambo ya kheri duniani yote yale yanayofanyika, mambo ya kheri duniani na mambo ya kheri kwa ajili ya akhera, mambo ya kheri ya kidunia na mambo ya kheri kwa ajili ya akhera, ma'al ilm, siku zote yanaambatana na elimu. Ndio maana Uislamu ukaweka elimu kwanza. Kwa hiyo mambo ya kheri yale yatakayomfaa mtu duniani, mambo ya kheri yale yatakayomfaa mtu akhera, basi chanzo chake na msingi wake mkubwa ni elimu. Kama ambavyo mambo mabaya ya duniani, mambo mabaya ya akhera, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema wa sharru dunya wal akhira ma'al jahl, na mambo ya shari yote ya kidunia, mambo ya shari yote ya kidunia na mambo ya shari yote ya akhera. Sababu shari zenyewe za akhera mkutiwa motoni na kupata adhabu. Mambo ya shari yote ya akhera, mambo ya shari yote ya kidunia, msingi wake siku zote unakuwa ma'al jahal, yanaambatana na ujinga, kutokujua. Mtu anasikia moto lakini hajui ma haqiqatun nar. Moto huu Mwenyezi Mungu anaahidi atawachoma moto, atawatia watu motoni. Je, uhalisia wa moto huo ni upi? Watu hawajui haqiqatul janna, watu hawajui uhalisia wa pepo, watu hawajui jannatul ma'awa, haqiqatu jannatul ma'awa, watu hawajui uhalisia wake. Kwa hiyo watu wajinga kwa yale wanayoyafanya. Kwa hiyo watu wanafanya mambo ya shari, mambo mabaya, kwa kuwa wametawaliwa na ujinga zaidi kuliko kutawaliwa na elimu. Na ndipo pale utaona Bwana Mtume akitilia mkazo katika elimu mara nyingi, Mara nyingi aliyeelimika hata akifanya mambo asiokuwa na maana hayawezi akawa mengi kama yule ambaye anayefanya mambo asiokuwa nini, ambaye hajasoma. Mambo atafanya mengi asiokuwa na maana, lakini huyu anaweza kafanya moja. Hata maisha leo ukienda ukitizama maisha ya watu walioelimika na maisha wanaoishi watu ambao hawajaelimika ni tofauti. Sasa hivi mchukue tu mtu ambaye ni tukusudia walioelimika, kwa sababu kuna watu wengine wameelimika alafu wakawa wajinga badala ya kuelimika. Tuchukue mfano binti ya Kiislamu kaolewa, ameelimika. Sasa haijalishi amesoma dini au amesoma dunia, amekita zaidi duniani au amekita zaidi katika elimu ya dini. Huyu ataona ni uzito sana yeye mwanamke huyu kuolewa kutoka na kanga moja, najua anakaa na majirani, kisha ende bafuni kuoga kabisa na watu. Kwa hiyo itakuwa swala zima, kaelimika. Na yule kijana naye ataona kutoka kwenda kuoga bafuni akawa amevaa kijitaulo, anatoka nyumba hiyo anaishi kama shule, alafu akatoka na kijitaulo kisha akawa anaenda. Ni gumu sana. Kwa nini? Sio kwa sababu huyu amesoma dini sana, kwa kuwa ameelimika. Kwa sababu vyanzo vya kila mambo ya kheri ni kuelimika, na vyanzo vya kila mambo ya shari ni kutokuelimika. Ukiona mtu anatawaliwa na kufanya mambo mazuri mazuri mara zote, ni kwa kuwa ameelimika. Ukimuona mtu akili yake siku zote imejaa ubaya ubaya na mambo mabaya, mtu huyo hajaelimika hata kama amesoma. Kwa sio kila anaenda kusoma pia anaelimika. Masala mengine, inawezekana mtu akawa ni msomi akawa ni shetani zaidi kuliko ambaye hajasoma. Haya ni mambo yanatokea, lakini ni mara chache, ni mara chache, sio mara nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu, elimu ina nafasi kubwa sana, na kiufupi tumesema kwamba elimu ni kipimo cha utu na thamani ya mwanadamu, lakini elimu vile vile ni chanzo cha mambo ya kheri mengi. Elimu vile vile humpa mtu daraja duniani na akhera. Elimu na mali hustiri aibu za kila mtu, lakini tukasema pia elimu ni bora zaidi